الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Nitazungumzia nukta mbili kwa ufupi. Nukta ya kwanza ni hii ya swala. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, as-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqama ad-din wa man tarakaha faqad hadama ad-din. Swala ni nguzo ya dini. Mwenye kuisimamisha hiyo swala, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutuambia atapata thawabu huyo mtu. Yani siyaq ya kiakili zetu ni kuwa ukisimamisha hiyo swala utapata thawabu, au ukisimamisha hiyo swala utaingia peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema hivyo. Asema unapoisimamisha swala umeisimamisha dini, na unapoiwacha hiyo swala sio utaenda motoni tu au utaandikiwa madhambi tu. Hayo hakuyataja kwa sababu utayapata tu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema huyu mwenye kuacha swala basi yuaivunda dini. Bimaana mtu ambaye kwamba haswali ni shoka huyo. Huyo ambaye kwamba haswali ni panga. Yule ambaye kwamba haswali ni mtaimbo. Yeye yuwatembea yuwajiona binadamu, lakini ukweli wa mambo yuwavunda dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio utaikuta ibada kama hii mtu anapoiwacha katika Uislamu ina hadi baada ya kuambiwa atubu, tofauti na nyinginezo. Anayekataa kutoa zaka atakwenda alazimishwe, achukuliwe zile pesa, wapatiwe fukara. Yule atakayekataa kufunga atachukuliwa afungwe mahali asipate chakula. Lakini yule ambaye kwamba anayekataa kuswali huwa yeye ataambiwa atubie, arudi katika kuswali, na akikataa yuwasimamishiwa hadi. Na ulama watuambia mwenye kuwata swala katika ile nyumba huleta ukorofi. Yawezekana nyumba ya yumba yumba haieleweki, matatizo haya kuingia matatizo haya, kukitatuka lile watu waingia kwenye lingine. Ulama wasema yawezekana nyumba yote ya swali, mfanyakazi haswali ndio mwenye kuleta bala hizo ndani ya nyumba. Haifai mtu aridhike ndani ya nyumba yake na kuna mtu haswali, mke wake, watoto wake, mpaka mfanyakazi wake. Kifika wakati wa swala, watajiko katawadhe uswali. Kumefika wakati wa swala, ongojea, kafanye hivi, kajitayarishe, kaswali. Kule wewe kuiumbisha swala kwake yeye na wewe kuswali, umefungua mlango wa ukorofi ndani ya nyumba yako. Kwa hiyo masala ya swala halla halla, na hili latakikaniwa kuanzia wazazi kwenda chini, ndiyo mambo yatakaa sawa sawa. La pili ni masala haya yanayoendelea katika ulimwengu, kutuhumiwa Uislamu ya kuwa ni dini ya ugaidi na mengineo. Nitaeleza statistics tu kidogo ambazo kwamba ndio itakuwa nimefunga mada yangu, zaweza kutusaidia tunapozungumza mazungumzo haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tarehe, yeye mwenyewe binafsi ameshiriki katika vita 25, wengine wasema 27, wengine wasema 29, yani sema hata kama ni 30 takriban. Yeye mwenyewe ameenda. Na kuna zile saraya ametuma masahaba. Hizi baadhi ya ulama wanasema zafika 70. Ukitanganya vita zote takriban 100 katika miaka 13, kwa sababu Mtume Maka hakupigana katika miaka 10, afwan. Vita vilitokea Madina. Walokufa katika vita zote hizi, walokufa katika vita zote hizi, pande zote mbili, Waislamu na wasokuwa Waislamu, hawapiti watu 1300. Watu 1300 haipiti, ni 1200 na kitu. Kwa Kwa hiyo vita vya Mtume sallallahu alaihi wasallam zilotokea, ukiziangalia kwa undani, zilikuwa za hudumikia amani, hazihudumikii kumwaga damu. Na umwagaji wa damu watokea kwa bahati mbaya, kwa dharura ya vita zinapotokea, lakini kila njia inayotokea ya kuzuia damu isimwagike ndiyo msimamo wa Kiislamu, na ndiyo maana damu zilomwagika katika vita zote hizi hazipiti 1300. Vita vya kwanza vya ulimwengu 16 million walokufa. Vita vya ulimwengu vya pili walokufa ni 60 million. Nenda Somalia, maelfu ya watu, malaki ya watu walokufa. Nenda Libya, malaki ya watu walokufa. Nenda Syria, malaki ya watu walokufa. Nenda Iraq, malaki ya watu walokufa. Kwa hiyo tutaona hawa watu wa sasa wanaozungumzia Uislamu una ugaidi, vita wanazozisimamisha wao ni chuki na kutaka kumwaga damu. Wao ndio magaidi, lakini Uislamu si ugaidi. Kwa hiyo haya ni mambo muhimu tuyaelewe katika tarikhi yetu, na sisi tuwe ni wai kuwa Waislamu ni watu wa kuhudumikia amani. Waislamu siku zote wanakuwa ni watiifu. Waislamu siku zote wanataka maendeleo ya duniani na maendeleo ya akhira. Kwa haya machache nitatosheka, ni kumwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa hali hizi ambazo kwamba zilioko ndani na nje, mafamilia na hali zilivyo, Mwenyezi Mungu atufariji insha Allah Taala, atuthibitishie imani zetu, aturudishie katika njia iliyonyoka. Waliotangulia Mwenyezi Mungu awarahamu, wenye kuyasimamia mambo kama haya, hasatan mzee wetu Al-Khal Ammi Muhsin Al-Baiti kwa himma yake na wote wanaoshirikiana na yeye, na watoto Ammi Muhammad Salim almarhum Muhammad Salim na wote walioshirikiana. Mwenyezi Mungu awawekee kila jambo lao mahali pazuri, awafarijie mambo yao na mambo yetu sisi tuliohudhuria. Wal afu minkum.